Sasa movie inaanza hapa, ni mida ya mchana. Mlinzi sasa anaitwa na bosi akamwagiza kulifungua geti. Pale pale akalifungua haraka haraka kisha akalirudisha pale ilivyokuwa. Sasa mlinzi anapenda kuimba sana sana akiwa anafanya kazi zake. Pande ya pili tunakutana nao binti sasa anaingia akasema, vipi, sijui kama dada atanichukua. Baba sasa akija akiwa anaimba imba hivi, kuangalia akaona binti lake sasa ameshashika mimba. Akavitupa venye alivyokuwa anabeba sasa mikononi. Binti akadondoka goti akasema, kwa kweli huwezi sikia sasa kuwa nimekukosea baba. Baba anamwangalia akamkagua vizuri akaona ni kweli ako na mimba. Mara ghafla kama huruma za wamama, kuna mama kakuja akasema, sasa unaona huyu ni mtoto wako sasa. Kilichotokea kimetokea, huwezi kukirudisha nyuma. Naomba tu msamee mtoto wako. Akasema haiwezekani. Mlinzi akamchukua mwana akamtupa pale nje. Akasema hapana, haiwezekani. Mamako aliyefariki sasa. Na wewe unaleta mimba hivi. Unajua tunaishi kwa maisha ya kimaskini sana. Nilikuwa nadhani wewe ndio utanisaidia tu kwenye hii maisha sasa ukanitoa kwenye kimaskini. Mara ghafla boss akaingia. Kipi kimetokea mlinzi? Huyu ni mtoto wangu, mwanangu, analeta mimba. Kumbe sasa mama alikuwa anaumia sana tie, mimi nasikia ni kama tu tumbo iko karibu kutoka. Naomba tu mnisaidie. Baba sasa anatupa maneno mabaya pale pale. Ikabidi sasa bosi sasa amchukue sasa mpeleke hospitali, maana mama akiwa na tumbo akianguka chini kuna kitu kinaweza tokea sasa, hakitakuwa kizuri sana, hamtapenda nyinyi nyote. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment hii video. Upande pili bosi sasa anamwongelesha mlinzi akasema, mlinzi, wewe usijali, mimi niko na pesa, niko na kila kitu. Nimempeleka hospitali. Kwa nini sasa unamfokea vibaya sana? Mimi naomba amani kwenye hii nyumba yangu, si ndio? Tumekubaliana. Akasema okay, mimi sitaongea chochote, lakini yule mtoto kanikosea sana, nilikuwa namtegemea kuwa sasa ndiye atanisaidia. Ikiisha sasa mlinzi akaondoka. Bosi anawazawaza kinoma, lakini akasema wacha tu niondoke na ile nikalale, maana nimechoka sana na hizi story mbaya sasa nasikia kila siku. Vipi? Upande wa pili tunakutana na magari mengi sana. Kumbe bosi hapa anaingia nyumbani. Mlinzi akalifunga pale geti. Kumbe sasa yule mama amebarikiwa kutoka hospitalini, mtoto akiwa mzima tumboni. Lakini mlinzi vile anamwangalia vibaya sana. Kama ni mtoto anakuibisha. Unajua ni ndoto ya kila mzazi kuona sasa mwana akipitia stage ya harusi, lakini ni kama hapo kimamulamba sasa. Anamwangalia sasa akasema, itakuwa ni ngumu. Huyo ni nani anasema hivyo sasa? Ni mlinzi. Lakini bosa kilala hapati usingizi. Anasikia kuna makelele keleleni hivi, alafu akaamuka akasema sasa mbona mlinzi anabishana pale? Sasa akakuja akafika hapa sebuleni. Vipi sasa nyinyi? Mnatoka sebuleni mkiongea, mnafika nje mkiongea, sasa mtaki nilale. Akasema haiwezekani, mimi naona mtoto kama inawezekana toke hapa ende atafute mwanaume mwenye aliyemtia hii mimba. Akasema hapana, muache alale basi apumzike. Apumzike kwa nani? Hapa ni kwa bosi wangu, nataka mimi nifukuzwe. Haiwezekani, mimi nataka kama inawezekana toke hapa ende. Bosi ako pale amekaa, anaongea sasa, akasema mimi simjui mwanaume kanipatia hii mimba sasa aliondoka. Lakini mlinzi akabishana pale pale. Bosi akasema hapana. Huyo mtoto pamoja na mwanao mimi nitamuoa. Nitamlipia mashule sasa amalize. Mlinzi akashangaa, vipi? Akasema hebu kuja sasa nikuongeleshe. Bosi amekubali kumuoa sasa huyu binti wa mlinzi. Haiwezekani. Bosi amesema nini? Eti atanioa tena na huyu mtoto? Ni ngumu sana. Upande wa pili kwa sasa ni usiku. Akakutana na mfanyakazi nyumbani akasema vipi? Nikupe chako mpelekee bosi alafu ndio umuongeleshe kuhusu vile alikuambia. Akasema nipe nifike. Ikabidi sasa huyu mtoto anaitwa Anwana, mtoto wa mlinzi. Sasa akafika pale, akaipanda ngazi kwa upole, akakaribia chumba cha bosi akasema ni hapa tu. Sasa akafungua mlango. Kumangalia bosi akaona hajalala bado, sasa anaona. Akasema karibu, ingia. Vipi sasa? Mbona unakuja kwa utaratibu tu, ni kama kuna kitu unahisi ni kibaya. Vipi? Nipatie chai nikanywe. Sasa akamupa chai akiwa anataka kutoka, akasema wewe sasa unatoka haraka haraka kwa nini? Umekasirika maana nimeshakwambia kwa nataka nikuoe. Umekubali ama umezingua? Akasema hapana, kama unataka kunioa mimi ni nani nikatae, utakuwa umenisaidia. Kama umekubali hivyo sahi sasa wewe ni mke wangu, usijali. Upande wa pili bosi akamuita mlinzi akasema naona tu siwezi kukupa kazi wewe, sasa ni mtu mkubwa sana mbele yangu. Nataka nikawe sasa binti wako, kuna kitu nataka nikuambie. Akasema hakuna shida, mimi niambie. Akampa vifunguo. Sasa akamupa sasa, akasema ile gari sasa, ile la black liko pale nje ni lako. Nakuja sasa nikuonyeshe penye utakuwa umeishi siku hizi, maana mimi niko na manyumba mzuri sana. Mingi tena.
Mlinzi akashanga, vipi? Akapiga magoti akasema, hapana, hapana mzee, hakuna haja ya kupiga magoti, naomba kama inawezekana simama, yeye ni mkubwa, ni mkubwa kuliko mimi. Alafu mzee akamkumbatia mwanake akasema, hey, mwanangu, nilikuwa naona kwa sasa kuna siku utanisaidia, kuna siku vipi? Hapo sasa Anwana sasa mtoto wa mlinzi akienda hospitali ama kliniki, sijui wewe unasema ni nani wapi, anaingia kwenye gari kwa utaratibu, washikaji wanamchukua vizuri, akamweka kwenye gari, anafunguliwa mlango sasa, akaondoka kaenda, kurudi akarudi. Kumbe sasa bosi hapa alikuwa na mtoto sasa anasomea sasa nje ya nchi. Sasa amekuja akakumbatia yule mfanyakazi ambaye akasema, vipi sasa wewe? Baba uko wapi? Akaona babake akamkumbatia akasema, dadi, kwa kweli nilikuwa nimekumisi sana, mimi nilikuwa nimekumisi. Akamkumbatia karibu sasa masaa mangapi? Vipi? Akasema, dadi, mimi nilikuwa nimekumisi sana. Vipi sasa shule ilikuwaje? Akamwambia matokeo yote ya shule. Upande wa pili sasa mama ametoka hospitali sasa kafanikiwa kufungua sasa kujifungua mtoto wa kike. Sasa kaingia hapa nyumbani. Vipi? Mbona unafanya kazi? Hapana, mimi natengeneza kajuisi hapa, nilikuwa nataka nikunywe kajuisi. Akasema hapana, kuna wafanyakazi wanaweza kusaidia hapa. Unajua wewe sasa ni lazima ulale ukapumzike, na yule sasa ni mtoto wangu. Asubuhi sasa baba anaondoka kazini, lakini mwanao akasema, dadi, unaondoka kwenda wapi? Mimi nataka tu tukazungumze. Unajua na boyfriend wangu alikuwa anataka kuja akuone. Akasema, kumbe kuna boyfriend? Si niko naye, nataka tu akuja akuone. Baba ikabidi ambembeleze mwanae sasa, alafu aondoke kazi, maana kilala hapa ama akishinda tu akiwa anaongea boyfriend wake hatapata chakula. Ni watajiri, lakini watajiri ndio wanapenda tu kuenda kazi. Katoto kananunua vibaya pale. Upande huku kukakuja kukafika pale, baba amerudi nyumbani, lakini kurudi amerudi sasa na mchiza hapa, hatuelewi ni nani. Sasa ameingia akasema, sasa umefika wapi? Umefika hapa wapi? Vipi? Mbona umepagawa ni nini sasa? Huyu sasa si ni boyfriend wangu? Baba si akashangaa, huyu sasa ni boyfriend wako? Huyu ni boyfriend wako? Huyu ni boyfriend wako, mbona umepagawa? Sasa vipi daddy, mbona unanichukulia vibaya? Boyfriend akamuuliza, vipi sasa? Unafanya nini hapa mpenzi wangu? Hapa si ndio kwetu, huyu si ndio baba yangu? Huyo mgeni akashangaa sana akasema, vipi? Mshikaji wangu sasa amezaa lini sasa? Ilikuwa ni ngumu sana kutambua pale. Baba ikabidi amchukue sasa bibi yake akasema, kama unajua nilikuwa nakwambia kuwa nimeoa sasa, huyu sasa ndio mwanamke wangu. Lakini huyu mwanamke sasa Anwana, mtoto wa mlinzi, kuna vile anamwangalia huyu mgeni ni kama sio sawa. Ikabidi sasa huyu mtoto wa boss sasa amchukue ile sasa boyfriend wake amwongelesha akasema, vipi? Unajuana na baba yangu? Umejuania wapi? Mimi nimeshituka. Sasa mbona baba ni kama hajapendezwa na hili jambo? Akasema, we nyamanza. Babako namjua tu ni mtu mzuri sana. Nyamanza, mimi kuna vile nitamchukua kidogo kidogo, babako hataki haraka haraka. Anwana mtoto wa mlinzi analala, lakini anafikiria vipi? Akanitia mimba, anajiongelesha. Alafu sasa amesimama, vipi unafikiria nini? Kipi kinatokea? Si uniambie. Sasa si uniambie sasa, mbona uko na mawazo kinoma noma hivi? Si uniambie. Mimi niache. Unajua yule mgeni? Ndio baba sasa huyu mtoto mwenye nimezaa. Haiwezekani, haiwezekani. Upande wa pili sasa yule baba kawa anaomba tu, akajifanya kama yeye ni pastor kaomba, lakini makocha akasema, pu, we achana na mwanangu. Ukinitia mimba uliniacha, ukanitupa. Ukasema kwa wewe hujanitia mimba. Unaanza kuomba unajifanya kama wewe ni pastor. Pastor wa wapi? Toka hapa uondoke. Umekuja hapa kwa vitu viwili. Kuwa unajuana sasa na mume wangu, na kwa ajili ya kukuja tu kumwona mpenzi wako, achana na mimi. Upande wa pili sasa Anwana akataka kuondoka, lakini yule mwamba akamshika akasema, unajua hapa ni mgeni, lakini naweza kupiga nikaondoka. Wewe ulikuwa bibi yangu, si unajua? Akasema hapana, wewe ukanitia mimba sasa ukaniacha shule mimi nikiwa nateseka na ile mimba. Anafikiria kinoma sana, akasema vipi sasa? Anataka agundue. Anwana sasa kamwita yule mtoto wa bosi akamwambia, we mtoto, nyamanza, achana na yule mwanaume maana hana nia mzuri na wewe sasa. Atakutia mimba lafu atakuacha. Utakuwa unalia wewe maskini wa Mungu. Si umuache. Lakini binti wa bosi akaona tu ni kama huyu mama anamuonea wivu, akasema haiwezekani, wewe ni michezo tu. Unajua anakuja shule akanichukua akanipa chochote akanipa pesa namchukulia kama sasa ameshabadilika kuwa ni mume wangu. Ilikuwa ni ngumu sana. Akiwa sebuleni anaongea naye, akifika kitandani anaongea naye, ni kama tu ameshaona mume mzuri. Lakini mama akakuja akasema, sasa unaongea naye nini? Maana yule ni mtu mbaya sana, mimi naomba kama inawezekana muache alafu aanze maisha yako. Lakini mtoto hataki kukubali, anasema unanionea wivu.
Mida ya usiku mama akasikia ujumbe imeingia. Kumbe mumewe sasa alikuwa anamchungulia, lakini mama anajua kwa ni yeye sasa ndiye pekee amesoma ujumbe. Kumbe sasa mumewe alikuwa amesoma. Imeandikwa kivipi hatujui. Upande wa pili sakaja hapa sebuleni akasema kuna penye nataka niende, lakini mume wangu akikuuliza usimwambie, mi nataka niondoke. Akija mwambie kwa nimeenda kumwona sasa baba yangu. Sasa mke pale akaondoka. Vipi sasa? Aliingia ndani ya gari sasa akanyanyua pale haraka haraka kama ameiba gari. Sasa ameenda kafika pale akacheki mazingira akaona hakuna mtu yote. Vipi sasa? Ananiambia kwa hapo hapa karibu. Na mbona simuoni? Aliingia hapa ndani akaanza kupiga simu akasema, vipi sasa? Mbona nimefika pale sikukuona tena nikarudi nyumbani. Ulikuwa umeenda wapi? Mimi nimefika pale nikakutafuta lakini sikukuona. Niambie sasa unataka tuongee nini? Akasema vipi sasa? Mimi nataka tu niambie. Mimi nikuje tu tuongee nini? Akakubali kuenda siku nyingine, lakini hapa sasa kuna mwenye anakanyaga pale. Akafika akasema, wewe unajua tu mimi ni mama kutoka hapa nikarudi, lakini sikuelewa. Usiseme chochote kuhusu mimi na yeye, maana ukisema hivyo kuta kitu kikubwa kitaharibika hapa nyumbani. Mimi nataka nikamwoe yule binti wa bosi. Akasema hapana, haiwezekani. Hapa sasa akaondoka akaenda kumwambia, vipi sasa una mahusiano na yule, vipi unanionea wivu? Hapa akaondoka akaenda tu akaongea kama ile jumbe ilikuwa inasema sasa kuja tuongee. Wakaongea pale akasema mi nakupenda lakini nataka tu nipe mwanangu alafu ndio niendelee naye. Unajua mi nataka mwanangu. Akamubembeleza, akamuonesha kuwa ni hisia sasa zinazidi kupanda panda. Binti sasa akamubembeleza naye akatoka ndani ya gari. Huyu sio binti, ni mke wa bosi. Kumbe pale pale kuna simu ilikuwa inarekodi kila kitu ameshaongelea pale ndani ya gari. Akaizima simu pale, alafu akaondoka. Kufika nyumbani akampa mumewe, akasikia kila kitu. Sasa ni kama tu alikuwa anamchunguza kwa kisiri. Akashangaa, kumbe ndiye akakutia hii mimba, alafu akaikataa na anamtongoza mtoto wangu. Ikabidi baba aende tu aongee na mtoto wake, akamwambia mi naona kama inawezekana tu mahusiano yako sasa na huyo mwamba aisimame. Huyo mwamba sasa alikuwepo. Akasema vipi sasa, mbona usemi chochote? Hii ni ukweli ama sio ukweli? Akasema ni ukweli. Akasimama akasema we, vipi unataka mimi tukosane? Usisikie mambo ya upuuzi sasa. Mimi nataka mtoto wangu. Mtoto wako unamtaka mpeleke wapi? We, ondoka hapa uende sasa, mtoto wako wa wapi? Hapa sasa girlfriend wake akawa analia sana, alikuwa na majonzi, akasema vipi sasa ukanifanyia hivi? Nilikuwa nakuamini, ulikuwa unanipa pesa, ukanipa kila kitu. Karibu wapigane sasa. Akasema mimi natoka, naomba tu utoke hapa. Wacha mimi nitoke. Sasa akaondoka pale, akaona ni aibu. Lakini sister hapa sasa maskini wa Mungu akawa analia sana, akasema mimi mapenzi amenitesa, sitarudia mapenzi, mapenzi amenitesa. Ikabidi baba yake mfanyakazi na yule mama yake sasa aje sasa waanze kumfariji, amwambie kuwa atapata mume bora, yule alikuwa ni mume mbaya sana. Akamtia huyu mama mimba alafu akamwacha. Movie imeishia hapa, wamejiunganisha kama familia. Bye bye.